Kungwi.
Furaha yangu ni kukuona umzima wa afya. Hiyo ndo imani na tabasamu langu moyoni. Lakini kama unaumwa, fahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amekukumbuka kiumbe chake, maana hata kuumwa pia ni moja ya ibada. Karibu sana popote pale ulipo kupitia Wasafi TV. Siku nyingine tena, muda mwafaka, wakati mubashara tunaokutana ndani ya Kungwi. Kungwi nina mengi kama mchele wa shughuli, sijawahi kuishiwa na sitoishiwa kamwe. Fatma ndo mimi na Two Collection Dubai ndio ambao wamehusika kwa upande wa mavazi. Kama ilivyo ada na kawaida, unaweza ukafika Kinondoni Studio, ndipo ambapo wanapatikana. Wana mavazi mbalimbali ya kike na ya kiume. Watoto wa mjini wote tunajua kwamba pale ndipo ambapo tunakuwa tuna damshi kwa raha zetu, kwa shida zao. Siku zote nimekuwa nikisema kwamba hapa ni raha tuchunguleba. Sitaki na nisipotaka nitakwambia. Kwa siku ya leo Kungwi ana kitu gani? Nina mengi kasoro wazimu, lakini nataka nizungumze na wale wasiojijua wala wasiojitambua kwa namna moja ama nyingine. Inawezekana kwa wanatambua, ila tu wanajitoa moyo wa fahamu, wanajikata mshipa wa ufahamu kutokana na utashi wao. Tunaishi katika jamii, lakini ndani ya hii jamii kuna watu, kuna na viatu. Sasa kwa siku ya leo nataka nizungumze na wale watu matuinwani ambao hawajijui wako wapi. Si vibaya kuweza kuiga yale yaliyo mema, kwa sababu mwisho wa siku tutakuwa na jamii imara na iliyo bora zaidi. Lakini kuna baadhi ya watu wanapenda kuiga mpaka wanaturufu ada. Na nikisema wanaturufu ada namaanisha kwamba wanavuka mpaka. Utamkuta mtu yuko tayari ajinyime kula, asile, ili mradi tu kamwona mwenziwe kavaa nguo ya 80,000 naye anaihitaji. Uwezo hana, lakini yupo tayari mtu huyu akakope, akaibe, akanyang'anye, aweze tu kukipata kile kitu. Kwa nini unakuwa unakosa kinaa ya moyo? Kwa nini unakuwa unakosa kusema na nafsi yako? Kwa nini huridhiki na hali ulionayo? Muda mwingine si vibaya kuweza kuiga, basi iga maendeleo. Unaiga mafanikio ya mwenzio, unasema fulani ameweza kufanikiwa, aliwezaje kufika pale? Acha na mimi nijaribu kwa namna moja ama nyingine niweze kupita zaidi ya pale alipo. Sasa hivi ni wepesi sana kuweza kuiga ujinga ujinga tu. Unaweza kukuta mtu wamekaa, na hasa kwenye mitandao ya kijamii, wadada kazi kujibinua migongo, tafikiri labda wamekatika tindi za mgongo. Kitu gani? Mnawaiga kina nani? Si maadili ya Mtanzania. Mathalan, unaweza ukamkuta mwanadada amekuta nguo nzuri tu kwenye mtandao. Bei ya nguo hiyo ni kuanzia 200,000 labda na 90 mpaka kwenye 300,000. Hali halisi alionayo haimruhusu kuweza kupata kile kitu, na yeye anakihitaji. Kwa kuwa tu fulani alimuona kakivaa, na mimi nakihitaji, nimuoneshe zaidi kwamba na mimi nakiweza au nayaweza. Anaanzaje kukipata? Ndipo pale muda mwingine unaweza ukamkuta mtu anaanza kuingia kwenye mambo ambayo hayatakiwi kufanywa. Unaweza ukajikuta mtu huyu anaanza hata biashara ya uhuni. Unaweza ukamkuta mtu anaanza mpaka kufanya uhuni ili mradi aweze kupata lile hitaji la moyo wake. Kwa nini usiridhike na hali yako ulionayo? Mungu ana sababu zake kuweza kutuumba tofauti tofauti. Hakushindwa kutuumba katika kipato sawa, lakini ametuweka tofauti tofauti. Kwanza tuheshimiane, lakini tuwe na nguvu na bidii ya kuweza kutafuta kwa nguvu zetu na kwa akili zetu.
Hizi ni kashda za kungwi.
Na hii ndo sababu mojawapo kubwa sana ambayo inakuwa inapelekea vijana wengi wa sasa kuweza kudumbukia katika majanga mbalimbali. Unaweza kumkuta mtoto wa kiume labda mathalan kaitamani jinsi 40,000, uwezo hana, yuko tayari aende akadiriki labda kubeba hata dawa za kulevya, ili mradi tu aweze kulipwa chochote kitu, aweze kushindana na watu. Kwa nini unashindwa kujikubali? Jikubali ulivyo, hivyo ulivyo ni wewe, na hatakuja kuwa mwingine kama wewe kamwe. Siku zote unaambiwa kwamba unapokaa na mwizi, jiandae na wewe kuitwa mwizi vile vile, hata kama utakuwa huna tabia ya kuwa mwizi. Na maana gani? Na maana kwamba unapokuwa unapenda kuiga, maana kwamba ni lazima utakuwa na aina ya watu fulani ambao unawaangalia, wanaokushawishi wewe uweze kufanya vile ambavyo wao wanafanya.
Unajikuta unakuja kuingia kwenye mambo ambayo haukuyategemea wewe mwenyewe. Wangapi tunawaona tumewapoteza katika huu ulimwengu kwa kupenda tu kuiga. Alitamani awe na maisha mazuri, mwisho wa siku anajikuta anabebeshwa dawa za kulevya, anaenda kutokomea kwenye nchi za watu. Hatima yake ni nini? Ni kifungo. Tunawaona. Lakini hata wazazi wanakuwa wanaumia sana juu yako wewe, kwa sababu sio maadili na malezi ambayo wamekulea. Kwa nini unashindwa kuwa na kinaa ya moyo wako? Hilo ni swali ambalo mimi najiuliza sana. Sijajua ni kitu gani vijana wengi tunashindwa kufanya ambavyo vinatuhusu, vitu ambavyo tunaviweza, badala yake tunataka mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu. Na sio kila kitu kinapaswa kuiga. Basi iga kufanya ibada, nenda kakeshi msikitini au kanisani, atakulaumu nani? Iga basi kufanya kazi kwa bidii, pia unashindwa. Ule ujinga na upumbavu ndio ambao tunaupenda sisi. Yale mambo ambayo yako nje ya mila na tamaduni za Mtanzania ndio tunayohitaji sisi. Uko tayari ukashinde klabu, uko tayari ukamkabe mtu, uko tayari ukajiuze, uko tayari ukafanye kitu chochote kile ambacho hakipendezi kwenye jamii, hata Mungu wako. Hatima yako ni nini kijana? Hatima yetu kiujumla ni ipi katika jamii? Tunatengeneza jamii ipi? Tunatengeneza kizazi gani cha baadaye? Watu wajifunze nini kutoka kwetu? Maana mimi na wewe ndio ambao tuna jukumu la kuweza kuitengeneza jamii iliyo imara na bora zaidi. Usisubiri mpaka mtu aje kukamate sikio eti akwambie kuna moja kuna mbili. Hapana. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na kinaa ya nafsi. Unaporidhika na moyo wako yatakuepuka mengi sana na yatakupita mengi. Inawezekana kuna mengi mabaya kutokana tu na kuridhika kwako yanakupita. Sidhani kama kuna hasara kuweza kuiacha yale mabaya yakaenda na upepo. Iga basi yaliyo mema. Usimwige fulani kavaa suruali chini ya makalio, kaonekana yeye labda ni jaa, nywele kati ya blichi, utafikiri sijui kitu gani. Yaani unaiga mambo vituko vituko vituko. Fulani anavuta bangi na mimi basi nitamuiga ili nijue akivuta ile bangi anapata kitu gani. Fulani kavaa kimini, kwa nini na mimi nisivae na mguu kuvaa kimini? Ni utamaduni wako, umejijengea hayo mazingira. Sawa, sababu si kila jambo ambalo analifanya mwenzio na wewe ukilifanya utaonekana wa maana. Inawezekana yeye akilifanya kaonekana wa kawaida, lakini wewe ukilifanya ndugu yangu ukawa kituko, tena ukawa sanamu la michelini kabisa.
Hizi ni kashda za kungwi.
Hayo maswala yapo, yani kila mahali sasa hivi, kila mahali, kila kona yapo, sio vijijini, sio mijini. Yapo watu wana act maisha ambayo sio ya kwao. Maana wengine wanazima nguo sijui nini ili waonekane sijui ili wapate mademu wazuri au sijui vitu vizuri, lakini mwisho wa siku inakuwa sio maisha mazuri. Mwisho wa siku unakuja kukumbuka tu, kwa sababu vitu vyenyewe sio vya kwako.
Na kuna wengine wanaiga kunywa pombe, kuvuta bangi, wakiona ni ujanja. Ndugu yangu, huo sio ujanja, ni ujinga huo. Kwa hiyo bana, ushauri wangu mimi kwa si vijana tunafanya kitu kama hicho sio poa. Tufanye kazi, hivyo tutavikuta tu.
Hizi ni kashda za kungwi.
Muda mwingine unaweza ukajikuta unatembea barabarani unakutana na ndugu zetu kwenda hawajiwezi. Wao muda wote wako hivi, hawakuzaliwa kuwa vile wale. Ule wote ni wigo, tamaa ndio ambazo zimewasababisha kuweza kuingia kwenye hilo dimbwi. Kwani usipofanya anasa za dunia, usipoiga yale mabaya, bado hujakamilika ndugu yangu. Unaweza kuwa kijana mmoja mstaarabu na mtanashati pasi na kuigaiga ovyo. Na sisitiza tena, iga yaliyo mema. Unaweza kumkuta kijana anakuambia kabisa, yani katika maisha yako hujawahi hata kuvuta bangi. We nawe mshamba, mbona mimi nina mademu watatu, wewe unabaki na demu mmoja? Huo ulimbukeni kitu gani? Kapata maradhi ni ulimbukeni pia. Sio kila yule ambaye tunamkuta na matatizo muda huu hapa ujue labda kazaliwa nayo. Kuna ambao wamejaliwa tu na Mungu kupata matatizo, lakini kuna ambao wamejitakia. Na siku zote unaambiwa kwamba la kusudi huwezi kuambiwa pole. Sana sana tu likikufika tunakuambia ukome, maana lako na mwenzio, ila likikupata ni lako peke yako. Wakati wa kuiga watakushawishi, fanya, ni ujanja, ni werevu, endelea kufanya, lakini mwisho wa siku likija likikukuta la kukukuta ni wewe na familia yako. Mathalan umekwenda kuyakwaa maradhi, maana kutwa kucha wewe uko kwenye klabu, ukitoka klabu hii umekwenda klabu ile, kisa tu umemwona labda jirani yako kwao, inawezekana maisha yao ni mazuri, Mimi na wewe pangu pakavu tia mchuzi. Unataka kumuiga tembo uchane msamba, unategemea kitu gani ndugu yangu? Kila mtu hujikuna pale anapojipata. Hakuna wigo mzuri ndugu yangu kama kuweza kuiga kazi ambayo itakupatia kipato uweze kupiga hatua za kimaendeleo. Usitamani magari, usitamani kwenda maklabu makubwa makubwa ilhali uwezo huna. Mwisho wa siku sasa ndo unaweza kujikuta mtoto wa kiume lakini anakuwa na tabia za kike kike, ili mradi tu kwa kuwa, yani kwa kuiga. Wigo ni mbaya sana. Ridhika na nafsi yako, ridhika na hali uliojaliwa kuwa nayo. Leo hii mzazi wako kakulea kwa tabu, ana maana kwamba utakuwa na utakuja kumsaidia baadaye. Mtoto wa kiume anakuja kukukuta una tabia za kike kike, hutakuwa mushkeli ndugu yangu, atakuwa na imani na wewe kweli? Lakini hili la kuiga niseme kwamba haliko upande mmoja tu, lipo kwa upande wa wanawake na lipo kwa upande wa wanaume. Nikiwazungumzia wanafunzi ambao wako vyuoni, hey, huko ndo kwenyewe. Sio wote, ninukuliwe vizuri naposema wanafunzi wa vyuoni sio wote, ila tu asilimia kubwa baadhi yenu mnaongoza kwa wigo. Mnapenda kuiga maisha ambayo yako nje ya uwezo wenu. Fulani ana bwana mzuri, anampenda, kamnunulia hiki na mimi nakitaka. Uwezo wako huna, uwezo wa wazazi kukupatia hicho unachokihitaji huna. Unaishia kwenda kudanga, umepata mimba sawa, umeleta maradhi, faida ya nani ndugu yangu? Ni wakati wa kijana kuweza kujitambua, ni wakati wako wewe mwanajamii uweze kujitambua na kujielewa. Ridhika na ulicho nacho, sema na nafsi yako. Kuwa na kinani utajiri tosha. Unawezekana usiwe na thumni mfukoni, lakini ukawa umeridhika na nafsi yako na yakakuepuka mengi pia. Asante tu Collection Dubai kwa kuweza kunivalisha kwa siku ya leo. Asante wewe ambaye unaniangalia muda huu hapa. Fatma Abdallah ndo mimi, tunakutana muda mwingine.
Kungwi.